Ndio, shalom shalom shalom. Tunaendelea na wiki ya maswali na majibu. Mtumishi, hapa kulikuwa kuna swali kutoka kwa mpendwa alikuwa anasema the fallen angel ni aina zote za malaika waliohasi au kuna aina hawakuasi? Alikuwa anamaanisha yani kwamba hao fallen angel wote ni malaika ambao waliasi au kuna baadhi hawakuasi, walibaki kwa upande wa Mungu.
Amen. Fallen angel ni aina zote za malaika walioasi kutoka sehemu mbalimbali, na hiyo ilitokana kwa sababu ya ushawishi wa Lucifer ambaye chama chake kilikuwa kinaitwa Enki Lucifer. Huyu Enki ni chini wa hekima, pia ni Lucifer. Huo chama iko cha Lucifer, Luciferia. Lakini huyu ni mungu wa hekima na ushawishi na ufahamu. Sasa walitumia ushawishi na hekima kana kwamba kuaminisha kwamba Mungu yuko tofauti. Mungu kwamba sera zake ni ngumu, mitindo yake ni migumu, kwa hiyo inapaswa apinduliwe au afanye mageuzi mapya, atawale Lucifer. Sasa ile ushawishi uliendelea kwa malaika wengi. Ule uasi ulikuwa unapita chini kwa chini kwa malaika wengi. Kwa hiyo yeyote alikuwa amekubaliana na ule uasi, ule ushawishi, aliingia kwenye grupu la fallen angel, ni wale walioasi, waliotupwa. Na ile lengo kuu lilikuwa la lile kupigana, lilikuwa lengo kubwa ya kuendelea kushindana na nani? Wale malaika kushindana na Mungu, ni kwamba wampindue Mungu ili waweze Lucifer atawale, aweze kufanya mageuzi, wafeve upande wao, aweze kuwapendezesha wao na kumfanya Mungu sasa aonekane duni na dhaifu. Lakini hiyo mission yake ilishindwa kwa sababu walioambatana naye walikuwepo, lakini pia wako waliokuwa upande wa Mwenyezi Mungu ambaye Jehova anaitwa Jehova, ndio majina yake Jehova, Yawe, huyo ambaye tulikuwa tunajua majina yake. Lakini kuhusu fallen angel, ukisikia Michael au Gabriel, Israfil, Amiel, Sofiel, Muriel, au ukisikia Lekabel, au ukisikia malaika wengine au kina Lovia, hao ni hiyo ni nani tu. Kama Mikael ni sema kabila ukoo, lakini wako Mikael ambao ni Mikael lakini ana jina jingine, ana jina jingine. Kama vile unavyo chukulia mfano huyu mtu ukoo wake, chukulia mfano labda ukoo wa huyu mtu ni hawa ni kina tuseme Kabiemela, Kabiemela.
Kwa nini?
Lakini Kabiemela
Oh, sorry kidogo, niko kwenye kipindi na shoot.
ni ukoo, jina la ukoo au jina la ukoo huo kina Kabiemela, Kabiemela, Kabiemela usikie. Lakini ndani yao kina Kabiemela majina yao kama mimi Norman, Norman ni jina tofauti na Kabiemela, lakini ni ukoo wa Kabiemela. Norman Wilfred, na hata Wilfred huyu ni hawa kina Kabiemela, lakini jina lake ni Wilfred. Sasa kilichotokea ndo hao kina Apollo. Apollo ni kina Mikael walioasi. Ukoo wa kina Mikael. Apollyon ni ukoo wa kina Mikael walioasi. Wale giant Enki Lucifer, huyo yeye alikuwa ni hawa akina nani? Hawa akina Gabriel huko kina Israfili makerubi. Lakini kina Apollo walikuwa ni maserafi. Na Apollo huyu dark god, Agaresi huyu alikuwa ni kamanda, makamanda hao kina Mikael hao. Ukiangalia Yule nani Dekarbia, na kuna wengine wanaitwa yule Azazeli, Azazili. Kuna Satanas Gia. Hao wametoka koo kubwa kubwa za mbinguni kule, kina Gabriel wako humo. Wako humo pia kina Israfili walioasi wapo. Ndio wale majini ambao kila aina ya jini mmoja anasimamia kitu. Kuna roho, unaposikia kama wivu, chuki, yuko jini wa namna hiyo, upendo yuko, wa vita yuko hivyo. Sasa wale wamekuja huko wamekuwa roho chafu, wakiyafanya mapenzi ya kwao, wakienda kinyume na mapenzi ya Mungu, wanaenda kinyume na makusudi ambao kule mbinguni wale wakataa. Kwa hiyo wanakuja wanapingana na Kristo, wanapingana na Mungu. Hata mauti hao wote kina Lucifer Gerofokale ni moja, alikuwa mmoja makamanda kina hao kina Mikael ambao ndio jina lake Lucifer Rofokale, lakini ukoo wake ni kina Mikael na kina hao kina Argarelep makamanda. Tena Lucifer alijivunia kwa sababu alishawishi baadhi ya makomando wakubwa, baadhi ya wapiganaji malaika wenye nguvu na ushawishi mkubwa, baadhi yao kama kina Enki. Huyu Enki Lucifer huyu ni alikuwa na ushawishi mkubwa wa kuabudisha na amekubalika, naye alikuwa anakubalika sana sana katika mambo mbalimbali huko mbinguni. Kwa hiyo alikamata engo muhimu, alifikiri kwamba ataweza, lakini kulikuwa na Mikaeli watiifu kwa Mungu na kina Gabriel na wengine hao watiifu kwa Mungu, kina Zadkiel, kina Yofiel watiifu kwa Mungu. Wako wengine ambao kina Lovia watiifu kwa Mungu, kina Haniel, Haniairi watiifu kwa Mungu, na wako wengine ambao watiifu. Kwa hiyo wale fallen angel ilihusisha kabila nyingi sana, baadhi yao ziliacha zikaungana na Lucifer, zikaungana na shetani kumpindua Mungu, lakini jaribio lao likaferi, wakatupwa huku duniani, wakatupwa kuzimu duniani, wakatupwa na mpaka leo. Na kule katika ile elimu, katika ufalme wa giza, tuna kitu ambacho tulikuwa tuseme kwamba siri moja nikupe kwamba mpaka leo kuna baadhi ya malaika ambao walikuwa wanaasi kutokana na ushawishi huo wa Lucifer, kwa sababu kuna wale malaika wa mwezi, mlinzi wa mwezi, au yule malaika kati archangels 13, malaika wakubwa 13. Unakuta mchawi anafanya moduli ya kwanza, anafanya moduli ya pili, moduli ya tatu, moduli ya saba. Yani mpangilio wa uchawi ili ufanye kazi, ule uchawi wa juu kule kwa kuwa giza, ili ufanye kazi uweze kufanya vita na nguvu zaidi, kujiboresha kuwa kama Mungu wa dunia au kuwa kama Mungu chini ya jua, unahitaji kuwashirikisha yani kuomba ridhaa ya hawa malaika archangels 13, malaika wakubwa 13, ridhaa kwamba uwashirikisha kufanikisha na wewe dua yako na nguvu zako hizo ziweze kuimarika. Kwa hiyo sasa unakuta kwenye hao malaika 13 archangel, unapofanya ile ibada unakuta umeboreshwa, umeimarishwa. Sasa nafikiria, je, Mungu anaendana na uchawi? Kwa unakuta kwamba kuna malaika pia wengine ambao waliendelea kuasi mpaka mbingu mpya na nchi mpya. Ndio hiyo maana yake mbingu mpya na nchi mpya itakapokuja, Mungu ataifuta ile mbingu ya kwanza na hii dunia sasa. Hapo ndipo watakuwa na malaika sasa na binadamu wakamilifu sasa, ambao hakuna tena kitu kinachoitwa kuasi. Maanake mpaka leo wanashawishwa kama Yesu hivyo hivyo, kama ilivyotokea kwa Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuja duniani kuokoa binadamu, lakini Lucifer hakuacha, alimshawishi mpaka Yesu kwamba ayaache mapenzi ya Mungu afanye ya kwake, akimpigia goti, akimsujudia, ile Mathayo 4. Yani nasema kama ukinipigia goti na kusujudia nitakupa hivi vyote, miliki yote, sijui geuza jiwe kuwa mkate. Yale yote yaliyotokea yale kwa Yesu, ndio hata wao malaika wengine wanajaribiwa hivyo hivyo.
Kwa wako ambao wanaanguka, wako ambao wanasimama, na wako ambao wanakula rushwa. Chama fulani unakuta mchawi, yani wako ambao kina Zofieli unakuta kina Yofieli, kina Hanieli au Lekabeli, wako ambao mpaka leo, mpaka mbingu nchi mpya na nchi mpya itakapokuja, hapo ndo kutakuwa malaika wakamilifu, kwa sababu ile sumu ya Lusifa bado ilikuwepo kule. Kwa hiyo ndo maana kuna wakati mtu wa Mungu lazima wewe uombe sana na uwe na macho ya rohoni sana. Jina la Yesu, ndio maana tumepewa jina la Yesu sana kwa ajili ya kutusaidia kushinda vita, kwa sababu hilo ndilo tu ndo haliwezi kubadilika likakugeuka wewe ukaasi, likakugeuka wewe nje ya mahitaji yako. Ila hiyo ni mambo ya ulimwengu wa giza, mambo ya ulimwengu wa roho, vitu ambavyo baadhi kwa naona kwamba unashirikisha na unamsoma yule malaika wa mbinguni na anakuja anakusaidia. Na kuna vitu vinakuwa unakuta ni tofauti, vinaenda tofauti na huyo mtu unampiga. Unakuta ni Mkristo, ni mwombaji, majibu yake yalitakiwa yafike, lakini amegeuzwa ile malaika badala ya kumsaidia huyu tayari ameatakiwa na wachawi, na baadaye anageuzwa naye tamaa ndo ile pale kwamba wako malaika walitamani binadamu, wakatamani wakaja wakazini na binadamu, na malaika wengine pia wako ambao wana tamaa, wako ambao wanajeuri, na wako ambao kwa sababu ile chembe chembe bado ipo, wako ambao hawako vizuri. Kwa hiyo sasa nirudi kwenye jibu kwamba fallen angel inajumlisha kote. Hamna malaika ambao walikuwa hajaguswa. Wengi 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 waliasi, wengi, na kilichompa kiburi Lusifa ni ile nguvu alivyoasi na lile jeshi la malaika alioasi nalo. Na hata sasa ndicho kinachompa kiburi Lusifa, kwamba ana ushawishi, lakini ile chembe chembe ya ushawishi iliyoko ndani ya wengine ndio inawavutia na wao wakabadilika. Lakini kiuhalisia malaika mkamilifu kabisa, mtiifu kwa Mungu, huwa ni vigumu sana kuasi. Japokuwa atakutana na misukosuko na vita kubwa nini, lakini huwa kama binadamu ilivyo kabisa. Yani mtu wa Mungu aliyokoka kabisa ni vigumu sana kumwacha Yesu, kumwasi Yesu na kufuata uganga na uchawi, ni vigumu. Yani anakuwa mtiifu sana kwa namna hali yoyote ile pale. Lakini pia kuna binadamu anapokutana na misukosuko anaasi, anamfuata shetani, kwa sababu shetani ana ushawishi. Kija huku utakufanikisha haraka, kwa hivyo utakuwa haraka, utajiachia, utakuwa na starehe hizi na hizi na hizi, utakula bata sijui nini, maisha yatakuwa hivi. Kwa hiyo ule ushawishi bado anao. Na wako malaika wengine anakuta anaonyeshwa kama Yesu alivyoonyeshwa. Yesu yeye alikuwa ni Mungu, ndio maana alishinda. Sasa malaika sio Mungu. Kama hao kina Lusifa, huyo shetani, manake wana ndio maana kuna ile nani, kuna siri moja ambayo ilikuwa inaitwa Jalbaon. Jalbaon, yani kwamba Jehova, Baali na Osisi. Umeona? Yani kwamba Mungu ambaye ni Jehova, kuna namna mawasiliano na huyo Mungu wa dunia Beliali ambaye ni shetani, Lusifa, Baali na huyu Osisi. Osisi ni malaika wa nuru kule kwenye anga, kwenye jua na mwezi, anaitwa Osisi. Sasa hao unakuta wachawi wanafanya ibada pale na Mungu naye ana malaika wake wako kule. Sasa hii katikati ndio ikawa imeleta shida kwamba je, sasa fallen angel ni gani na malaika ambao hawajasi? Ila wako malaika kikubwa kwamba wako malaika wa Mungu wako huko pia kwenye anga, kwenye jua, mwezi, nyota pia, lakini huko kwa kuna malaika wa shetani, wa shetani wako kwenye mastargates yote na sungates yote, mageti yote sita ya jua, mageti yote 8 ya mwezi, mageti yote ya nyota wako huko pia, kama nilivyozungumzia ile nyuma kwamba stargates, moongates, sungates yote hapo. Ile mionzi ambayo nasafiri nayo mtu mkuu wa giza kutoka kwenye jua, mionzi milioni 1, kila aina mionzi na umbo lake inatoka pale kwenye jua. Lakini hapo hapo kuna malaika wanaolinda jua wa Mungu.
Kwa Mungu yeye anachotaka ni kampeni kwamba yule atakayekaa upande wake na kuwa mtiifu, huyo ndio anaenda naye, anayefanya kazi naye. Na hizo hirizi tulikuwa nasuka hirizi kabisa, ile talisman au amulet zile kubwa za kutisha, ile nani, ile talisman unakuta ya kumwataki, au unatengeneza kwa jina la yule Zofiel, unatengeneza kwa jina la yule Israfil au yule Mikael. Ile hirizi inakuja ina nani, inakuja ina mblock kwamba hawezi kukuzuru isipokuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa mnaingia makubaliano, vipi utakubali sasa kumtamani na ile, yani ushawishi mpaka leo kwamba huku kuna kila kitu, kuna kujiachia, kuna nini, vipi utakubali? Kama alivyomfuata Yesu, kamwonyesha magorofa, kamwonyesha miliki zote, kamwonyesha sijui nini, uwezo, mamlaka, kwamba ukijitupe chini, sijui Mungu amesema atakuagizia malaika wakudake. Hayo yote majaribu haya mpaka leo yapo yanatokea kwa malaika. Sasa hiyo vitaisha mbingu mpya na nchi mpya itakapokuja, hivyo ndivyo vitaondolewa. Vitafutwa, uasi hautaonekana tena ile mbingu mpya wala nchi mpya, uasi hautaonekana tena, wala hakutakuwa na chembe chembe tena ya uasi mpaka leo. Na huyo mshtaki anayeshtaki ndugu zetu, manake alikuwa anashtaki malaika Lucifer alipotupwa, bado alikuwa anaenda, mbona na fulani bado tunawasilia, mbona na fulani bado yuko kwa wale aliwotupwa, ile ikakata ushtaki. Sasa hivi kinachofanyika, anayekubali ni yeye yule malaika anayekubali kushawishika kuja kufanya tamaa za binadamu na tamaa za shetani katika ulimwengu wa giza. Lakini malaika waaminifu kwa Mungu, watiifu, huwa hawahasi hadi leo, hawana uasi. Na kama binadamu waaminifu kwa Mungu nini, hawatakaa wamwache wamwasi Mungu, kwa sababu ni waaminifu na watiifu kwa Mungu wao. Na hiyo itaisha pale Kristo atakapotupwa motoni kwenye ziwa la moto, na Mungu atakapoweka mbingu mpya na nchi mpya. Amen.
Amina, amina. Kuna huyu mpendwa anasema, habari ya uzima mtumishi. Anasema, mtumishi, nataka kujua, je, kwenye hiyo elimu ya Plakius ulosema mlojifunza kwa kusoma na kwa kuona, je, Adamu mulikuwa mukimuona kwa muonekano halisi au yalikuwa ni maigizo ya kale?
Amen.
Na pia akaongezea kwa kusema, na je, Yesu alikuwa na muonekano gani? Mweusi ama ni mweupe?
Amen. Katika elimu ya practice, zile sio video. Ile ni yani tuseme ni mianga, yani mionzi. Kati ya ile mionzi milioni 1 ni moja kati ya mionzi ambayo ina jina lake. Goites. Goites ni mionzi ambayo ina jina lake ilo Goites, yani mionzi ambayo inaonyesha kama video, lakini sio TV za dunia wala video za dunia. Ile ni mionzi, ni nguvu tu ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaona maisha yake, mfumo mzima ule, video zile, alikuwa hivi, alipitia hivi, kama Adam tulivyosema kwamba Adam aliumbwa siku ya Ijumaa na siku ya kufa kwake ndio siku aliyofukuzwa bustani ya Eden, ndio siku ya kifo chake ambayo aliishi miaka 900 na zaidi. Kwa hiyo sasa Adam, hao walikuwa ni viumbe, tuseme ni binadamu ambao sio miili mikubwa kama kutisha kama watu wanavyozungumza au wanaoiedit kwenye sijui kwenye video. Hata nikwambia usipotoshe na video, sijui mijitu mikubwa, sijui nini. Mijitu ile ni sifa. Ni sifa za watu, lakini Adam alikuwa ni binadamu wa kawaida, lakini alikuwa na futi nyingi. Zile nimezisahau kidogo, lakini ngoja nitakuletea siku nyingine nitakapo Bwana akinipa neema nikikumbuka. Na alikuwa ni binadamu, aliumbwa na Mungu, na uzao wa binadamu wote ni binadamu kama unavyoona sasa, binadamu wa kawaida. Ile mijitu Ni maumbo ya malaika. Malaika manake wana maumbo makubwa kama hao ninawazungumzia. Ukimwona Apollo ni giant. Ukiona hilo Apollo ni magiant. Sasa yale ni maumbo ya majini na malaika wa Mungu. Lakini binadamu kama binadamu, maumbo ya binadamu ni kama binadamu wa sasa unavyoona. Wengine ni marefu sana, wengine na miili, lakini Adamu alikuwa ni binadamu wa kawaida. Yule uwezo mkubwa sana, miili mikubwa sana, ni kama inavyotokea sasa hivi. Unaweza kuwa wewe ni binadamu wa kawaida ukazaa mtoto ana limwili kubwa. Yeah, ana limwili likubwa, lakini hawafikii ile miili ya malaika. Na hata hao malaika saa nyingine anaweza kuja kwa umbo la binadamu. Hata Lucifer wakati mwingine alikuwa akionana naye kama jini, unakuta unakaa naye ni kijana tu, ni jamaa tu, ni binadamu tu, yani unakuta ni binadamu. Ndio maana tunasema Mungu akasema wewe u mwanadamu wala si Mungu. Lucifer pia ni binadamu, ila maumbo yao ni makubwa. Wakati mwingine yale maumbo yao walioumbwa nao kutoka mbinguni kule ni makubwa. Kwa hiyo wana uwezo wa kujibadilisha kimifumo yote, lakini asili ya miumbo mikubwa wanaoedit kwenye video kwenye nini, ile ni ya malaika, sio ya binadamu wa kawaida. Adamu alikuwa ni mwanadamu wa kawaida mwenye mwili wa kawaida kama binadamu wengine. Sema yeye alikuwa na afya zaidi, aliimarika zaidi, kila idara ilikuwa vizuri na strong zaidi kutokana na asili ya yeye kuumbwa. Alianzwa yeye kuumbwa udongo wenye rutuba ya Adam, udongo wa neema. Sasa pia kuhusu Yesu alikuwa Mwafrika au alikuwa mzungu, mweusi au mweupe? Yesu ni asili ya Israeli. Yaani wewe angalia wa Israeli, ukimwona Mwisraeli ndio Yesu alivyokuwa. Yaani yule Israeli ni taifa ambao katika ulimwengu wa roho kuna malaika pale anaitwa hivyo Azrael. Tulikuwa tunamuita Azrael, yaani maana yake Israel kwa Kiswahili, kwa lugha ya Kiebrania Israel. Yuko pale na yule ni asili yake kutoka kwa Mungu, ni Mungu mwenyewe aliamua kuliweka lile taifa, na yule malaika yuko pale siku zote, na pamoja kwamba Israeli pia ni ukoo kabila, lakini wako wanahudumia pia na watu wengine huku duniani. Israeli huyo huyo anahudumia na watu wengine. Sasa ile ni asili ya Mungu pale, na umbo lake liko hivyo, na yeye ni asili yake. Yesu alipozaliwa alichukua asili ya pale Israeli. Ukimwona Mwisraeli yoyote ndo kama rangi na sura ya Yesu ilikuwa hivyo kama Israeli. Kwa hiyo Israeli ni nani? Ni mzungu au mweusi? Utajua. Chunguza vizuri Israeli ni nani? Israeli ni Mwisraeli tu, mzungu ni mzungu. Kwa hiyo Yesu alikuwa na sura hiyo, na katika elimu ya practice anaonekana kwa sura hiyo toka utotoni mpaka anakuwa ni Mwisraeli mwenye asili ya Israeli. Aliona, yani Mungu alimleta kwa njia ya Roho Mtakatifu, lakini ubinadamu aliovaa ni muonekano wa Israeli, Mwisraeli yule original. Amen. Mungu abariki sana.